Vitu gani mnaviabudu? Mizimu. Watu wanaabudu mizimu, wanaabudu mali. Mtu anaabudu mali, mali anaiabudu. Siku hizi kuna kamera. Sasa hakuna mfanyakazi anaoaminika hata mmoja. Kila pahala pana kamera. Tajiri wenyewe haaminiki, alivyozipata pesa anajua mwenyewe, na wenzio akawaweka kazini hawaamini. Ushamalizika. Tumekuja ingizwa mabadiliko, kuamini kamera ndio itakayotusaidia kulinda mali zetu na sisi wenyewe tukawa salama kwenye maisha yetu. Mpaka mabarabarani sasa hivi makamera. Hatusemi kama haramu, zinasaidia kiasi fulani kwa kutokezana na maajali labda nini, lakini sasa mpaka zile imani zetu zishaharibiwa, mpaka itakuja muda sasa zitauzwa kamera ndogo ndogo za mtu kumfunga mkewe, anambandika nacho mkewe tu, yeye anakuwa nacho ndio anamtizama, au uko sokoni, sasa hivi uko wapi? Na haja ndanganye, mimi mfunga kamera hana habari. Mke wangu yuko sokoni. Si kweli, sijafika. Njoo. Anambonyezea chi chi chi. Haya huyo. Anaonekana. Alafu kapigwa busu. Toto mzuri. Nani? Sisi haya ameanza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuangaliwa ilikuwa tushatosha sisi. Tusivunje imani zetu tukaacha kumbukumbu. Wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin. Nyinyi mna walinzi wawili. Allahu akbar. Mna walinzi wawili wa kukuandikieni mambo yenu kushotoni na kulia. Subhanallah. Sasa unataka nini? Kwa nini Muislamu ufike pahala uaminiwe pahala uibe kazini uone ndo maisha? Alafu mmoja aliandika gari yake anasema kazi bila kuiba utajiriki. Yaani imekuwa kukuiba imekuwa ndo utajiri. Haya ndo na tuibeni tutajirike, na tuibeni. Ha! Kazi bila kuiba utajiriki. Muislamu akiwekwa kwenye madawa humtambui madawa nauza. Ukimweka kwenye mashine ataibomoa, aseme mbovu ili apate pesa. Kila anapowekwa je, anakoroga koroga na jina, unamkuta na jina zuri, Muislamu mzuri. Na kwa kuswali mapema hawa, mapema kwa msikitini, gari yake kaiweka pale, ana kitumbo cha wizi. Allahu akbar. Tuaminike jamani, tujiaminishe. Riziki zetu tunazopewa hizo zinatosha. Allah ameshakadiria, faqadara alayhi rizqa, Mwenyezi Mungu ashakadiria. Yeye ndiye ambaye mwenye kutukadiria sisi riziki zetu. Kwani ukiiba utapata nini? Toka siku uloiba umepata vingapi? Umejenga na kujenga, lakini wako wapi majumba unakaa? Unaenda kuweka wahuni tu basi. Kuna watu wanaweka majumba, wameweka wahuni na wenyewe wanapenya taratibu, jioni anapeleka mzigo. Kumweka shekhe anaogopa, anajua kimweka shekhe nikija na mwanamke ataanza kuniuliza nyumba yangu mwenyewe, aanze kuuliza mbona unakuja na mwanamke, mimi wake zako nawajua. Basi anamweka mtu asiojielewa elewa, anajua huyu ataogopa, hata nitamuondoshaje, asije nikamuondosha kwenye hii nyumba, ataogopa. Basi watu wanajipenyeza hao, wanakwenda na mambo yao. Jamani, lazima kumbukumbu tuangalie.